Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Cairo hapa Misri, na tumefika hapa majira ya saa 4 asubuhi, na baada ya taratibu zote za uwanja wa ndege hatimaye tukatoka salama kwa msaada mkubwa wa ubalozi wa Tanzania nchini Misri, lakini vile vile kwa msaada mkubwa wa maafisa wa Simba Sports Club ambao walitangulia mapema hapa Misri kwa ajili ya kuweka taratibu sawa sawa. Tumewasili na kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji pamoja na msafara mzima wakapata muda wa kupumzika mchana kutwa, na majira ya saa 4 kamili tukaja kufanya mazoezi ambayo ni mazoezi yetu ya kwanza katika uwanja wa Cairo International Stadium. Unaweza ukajiuliza kwa nini mazoezi rasmi yamefanyika siku mbili kabla. Siku ya Alhamis, kwa maana ya siku ya kesho, katika uwanja huu wa Cairo kutakuwa kuna mechi ya ligi ya Egypt. Maana hiyo ni kwamba hakutokuwa na nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huu, na kwa mantiki hiyo basi ikakubaliwa ya kwamba hii leo tufanye mazoezi yetu hapa na kesho tutakwenda kufanya mazoezi katika uwanja mwingine. Tumewasili hapa uwanja wa Cairo majira ya saa 4, na ndio muda huo huo mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakwenda kucheza, na mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake wamekuwa na muda wa kutosha wa kufanya maandalizi bab kubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa ufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu, hakuna changamoto yeyote kwa upande wetu, kila kitu kipo katika mstari wake. Tunakwenda kucheza mchezo huu, moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli. Mchezo huu Al Ahly dhidi ya Simba ni mchezo wa maisha yetu. Yaani Simba Sports Club tumeulinganisha mchezo huu na thamani ya maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu mechi hii hatuna option nyingine zaidi ya kupata ushindi na kuipeleka Simba nusu finali. Imani yetu na matumaini ni kwamba tuna uwezo na nafasi ya kufanya vizuri.